Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote waandamizi wa serikali mliopo hapa. Mheshimiwa Rais, msingi wa utekelezaji wa mambo yote ya serikali uliwekwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ukawekwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mamlaka mikoani kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na watendaji wengine katika mamlaka za serikali za mitaa. Msingi huu, Mheshimiwa Rais, ulidhamiria kuirejesha serikali kwa wananchi, na ndiyo sababu ya uwepo wa ibara ya katiba ambayo imeizungumza Ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwa na mamlaka ya kwenda kutatua changamoto za wananchi na kuzikamilisha, kusikiliza kero za wananchi na kuzikamilisha. Mheshimiwa Rais, watendaji wengi katika mikoa wamekuwa wakifanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Asilimia kubwa ya viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kusimamia sekretarieti za mikoa, imeendelea kusimamia sekretarieti za wilaya, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kusimamia mamlaka za serikali za mitaa katika wakati wote. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, hakuna wakati ambapo ofisi yako TAMISEMI imefanya kazi kubwa ya kushughulika na kero za wananchi kama wakati huu. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, watendaji wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, lakini sisi chini ya ofisi yako tumeendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia nidhamu, uwajibikaji, na pale pote ambapo kumetokea na changamoto, hakuna wakati ambapo tumechukua hatua kali za kinidhamu, hasa kwa watumishi wazembe wala rushwa, lakini wale ambao wanafanya kazi kwa mazoea kama wakati huu tangu uliponiteua katika nafasi hii mwezi Oktoba mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, kumekuwepo na taarifa nyingi, baadhi ya watu wakiandika kwenye mitandao hasa kuhusu eneo hili la ubadhirifu. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie taarifa nyingi ambazo zimeandikwa sasa katika mitandao ya kijamii ni matukio ambayo yalitokea katika miaka 2017, 18 mpaka mwaka 2021. Na naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, watendaji wote ambao wamekuwa wakitajwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za ubadhirifu, nilipoingia katika nafasi hii tulichukua hatua kali kuwasimamisha kazi, hatua za kinidhamu, na wengi wao wako mahakamani na kesi zao zinaendelea mahakamani. Na sisi tumekusha waeleza watendaji wengine wote, hatutasita kuendelea kuchukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya watendaji ambao utendaji wao wa kimazoea, lakini wanakwamisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais unadhamiria kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatiwa huduma bora katika maeneo yetu. Tunakushukuru kwa kuendelea kuimarisha serikali yako, na sisi tunaamini kwa nguvu hii ambayo umeileta leo kwa wakuu wa mikoa na watendaji wengine ambao umewapanga katika safu mbalimbali inayodhamiria kwenda kuimarisha serikali yako, tutakwenda kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba malengo yako yanafikiwa ya kuwatumikia Watanzania walioko mijini na walioko vijijini, hasa katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanahitaji huduma kutoka kwa serikali unayoiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Baada ya maelezo haya nakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Mohamed MCHENGERWA. Na sasa naomba nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye uweze.